Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali itahakikisha hospitali zote nchini zinakuwa na uwezo wa kuhudumia akina mama wenye ugonjwa wa fistula badala ya kutegemea hospitali chache zenye uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Waziri Mwalimu ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akijibu swali kuhusu wizara hiyo, ambapo amesema serikali imeamua kuboresha huduma hiyo ili kuwafikia akina mama wengi zaidi, hususan katika maeneo ya vijijini. Tuungane na mwandishi wetu Levina Kateule kwa taarifa kamili.
Bunge limeendelea na vikao vyake mjini Dodoma hii leo, ambapo wabunge wameendelea kujadili bajeti kuu ya serikali, ambapo katika kipindi cha maswali na majibu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali inakusudia kuboresha huduma za matibabu ya fistula ili kuwawezesha wakina mama wanaokabiliwa na ugonjwa huo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Na ni kuhakikisha kwamba tunaweka huduma za upasuaji wa dharura katika vituo vya afya. Nimesikiliza michango ya waheshimiwa wabunge wakati wa mjadala huu ambao unaendelea wa bajeti ya serikali, hasa wabunge wa chama changu, wanawake wa Chama cha Mapinduzi wameongea kwa sauti kubwa sana kuhusu umuhimu wa kuboresha huduma za upasuaji wa dharura. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ninataka kuwathibitishia wanawake, ugonjwa wa fistula unatibika na matibabu yake yanapatikana katika hospitali zetu. Lengo la Wizara ya Afya ni kuhakikisha wanawake hawapati fistula, lakini kama wakipata basi wapate matibabu.
Naye naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amezitaka halmashauri zote nchini kutoa 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri hizo ili kuwasaidia kina mama na vijana katika kuwakwamua kiuchumi.
Sasa hivi ni marufuku kwa halmashauri yoyote 10% iliyotengwa kuto kuwafikia vijana na kina mama. Na ninasema hivi sitanii, katika bajeti ya mwaka huu tulitenga kwamba kila halmashauri imepitishwa bajeti yake mara baada ya kutenga ile 10%. Kwa hiyo mkurugenzi wowote na kamati ya fedha wataposhindwa kutimiza wajibu huu wa serikali, hakikisha halmashauri yao tutaiwajibisha kwa sababu imeshindwa kutimiza matakwa halisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tumepitisha katika bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amesema serikali itachukua maeneo ambayo yatashindwa kuendelezwa na wawekezaji, ambapo naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde ametoa wito kwa halmashauri zote nchini kuunda kamati za kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu.
Naomba nichukue nafasi hii kutoa rai kwamba wachimbaji wote ambao hawafanyii kazi maeneo yao serikali itayachukua, na huo ni utaratibu wa kisheria. Mheshimiwa na Spika, kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu namba 36 kifungu kidogo cha kwanza, sheria namba 14 2014 inakataza mwekezaji yoyote kushikilia maeneo bila kuyaendeleza.
Nataka nikiri kwamba uwepo wa sheria hii kwanza kabisa imetengeneza msingi na imetengeneza haki za walemavu, na sasa sheria hii imekuwa ndo sehemu nzuri na platform ya kuweza kusaidia serikali katika kutimiza matakwa yake mbalimbali ya kusaidia watu wenye ulemavu.
Vikao vya bunge vinaendelea mjini Dodoma kwa wabunge kuendelea kuijadili bajeti. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.